Ni MshikemshikeViwanjani, uhali gani na kualika ungane nami hapa. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, niko na Michael Johnson Nguli pamoja na Ally Kamwe. Leo tunaiangazia klabu ya Mbeya City ambayo tutasikia mipango yake hasa baada ya wakati huu kwamba kila mtu anatamani kuvuna kile alichopanda katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tunashukuru zaidi ukiendelea kuchangia kwenye yale ambayo sisi tutayajadili kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram @AzamSports2. Mko vyema, mko vizuri?
Tuko vyema, tuko vizuri.
Sawa. Ukitazama mitandao mbalimbali huko ya habari ya kijamii, kila mtu anazungumzia kurejea kwa baadhi ya ligi, kuanza kwa mazoezi kwa baadhi ya nchi. Hii pia inatoa taswira kwamba taa ya kijani sasa imewaka na wapenzi wa soka wakae wajiandae, michezo inarejea.
Ni taarifa nzuri, taarifa nzuri, lakini pia ni tunaanza kuona pia hata vilabu kadhaa sasa vimeanza kuzungumza kwamba itakuwaje, itakuwaje, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatujui ni lini ambayo itakuwa hichi ambacho nakisikia sasa hivi. Kwa hiyo ni taarifa nzuri kiukweli kwa wanamichezo wote duniani.
Okay, na Ali?
Yes, taarifa njema kama alivyosema Michael, ni taarifa ambayo tumeisubiri kwa takriban miezi 3 sasa. Kwa hiyo ikiwa inarudi na michezo ni kitu ambacho kinawapa watu burudani, basi ni faraja, na zimeshafunguliwa ligi baadhi na tunasubiria zile ligi kubwa nazo zirudi, ikiwemo pia ligi yetu ya Tanzania.
Ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini hapa nyumbani ni kufahamishe kwamba Yanga Sports Club hii leo yenyewe imeanza kampeni ya kuelekea uzinduzi wa safari ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji kutoka ule wa sasa, bila shaka ni wa wanachama. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla yeye ameomba wanachama na mashabiki wa timu hiyo kuwa wamoja katika kipindi hiki ili kutimiza lile lengo kuu la mabadiliko.
Naitwa Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Moja ya dhamira yangu wakati nagombea uongozi ilikuwa ni swala la kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu. Sasa nadhani ndoto hii inaelekea kukamilika. Ombi langu kwa wanachama na wapenzi wa Yanga, tuwe kitu kimoja, tuungane na uongozi, tuungane na wadhamini ili tuweze kufanikisha hilo. Twende pamoja, Yanga lazima ifanikiwe. Young Africans Sports Club, tuenzetu kwenye mabadiliko.
Yanga Sports Club twenzetu kwenye mabadiliko. Huyo ni mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Lakini kwenye Skype kwa sasa tuko na Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa Yanga. Nugaz, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu bibie, zinanyiritika. Dar es Salaam imefurahika baada ya Young Africans kuanza rasmi ya safari yake ya kuelekea mabadiliko ya uendeshaji ambayo ni chachu ya kila mwanachama anatamani kuona kile kilicho bora.
Sawa, sasa Nugaz, hebu tuambie kwa kina nini hasa ambacho mnakifanya kwa sasa na kile ambacho mmekukusudia.
Kwa sasa kilichoanza rasmi, kwa sababu Azam Media ni official media partner wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tumeanza na teaser ya mwenyekiti na promotion itaendelea mpaka mwishoni mwa mwezi huu ambapo tutaeleza ukumbi wapi na siku gani na kampuni zikiwa tatu, wenyewe tunaita utatu mtata kuelekea makubaliano ya kutia sahihi uendeshwaji, usimamizi na usaidizi wa kuelekea namna ya kutengeneza a proper linear transformation ya uendeshaji wa vilabu kutoka klabu ya Young Africans, GSM kama mdhamini wa hilo, na pia kutoka kwenye kampuni ambayo inahodhi zaidi ya timu 20 za ligi kuu barani Ulaya. Kwa hiyo tutakuja kuambizana kwa kina namna ya wanachama, mashabiki, wapenzi, kile kinachotakiwa kufanyika bibia, insha Allah twenzetu kwenye mabadiliko. Hakuna wa kutukwamisha, ni kushikana, kumuunga mkono mwenyekiti na kusema kile kilicho bora, kwa sababu we need to do a proper changes na linear transformation is our priority number one sasa hivi, ili tutakaporejea tuweze kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kuifanya Yanga kuwa a competitive and a strong and attractive team compared to any other team in Eastern Central Africa. Na hii transformation yenyewe inshallah itakapokuwa imefika, Na itakuwa ni case study ya bara la Afrika nzima ya kuona kuanzia athari inapatikana kuanzia marketing department, kuanzia secretariat inapochanguliwa, kuanzia fan engagement department and other departments zitaathirika na hii transformation.
Nugaz, tumeona katika tiza yenu na ile taarifa ambayo mmetoa, mmemtangaza tu mwenyekiti wa kamati, lakini bado hamjatuambia pengine mnatarajia kutumia muda gani, labda kuna wajumbe wengine wa kamati, bila shaka watu maarufu pia inawezekana tukawa tunawafahamu.
Nadhani studio wanayo clip yangu ambayo baada ya hivi nitakavyoongea itabidi ndio rasmi sasa ichezwe, iruke na watu wapate kujua kwamba hii hatua tunayoenda, tunachokifanya sio kwa bahati mbaya, ni strategically planned. Na ndio siku zote huwa nasema mimi sikuja Yanga ku pass time, sikuja Yanga kuuza sura, nimekuja Yanga kufanya things to be happen kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, tushikane, tuungamane, wanisapoti ambaye nabeba ili jukumu kupitia Young Africans nikiwa na nguvu zote nalichagiza, na hii yote twende kwenye mabadiliko na tufanikiwe kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Bibie,
Kwa kukamilisha, nafasi ya mwanachama wa Yanga ni ipi kwa sasa wakati huu ambapo ndio kwanza mmetiz tu kuelekea katika mabadiliko?
nafasi ya mwanachama ni kubwa sana, na mwanachama anayo haki ya kushiriki hatua moja mpaka ya mwisho kuelekea mabadiliko yenyewe, na hao wanachama mtawaona kadha wa kadha wakiwa wanarotate na wakiwa wanafanya nao promotion, kuanzia watu mashuhuri, watu wenye kazi mbalimbali, watu na nyadhifa zao, watu wa kiwango cha chini, kwa sababu ya ile timu ya wananchi. Kwa hiyo we are going to create each and every angle ya watu ambao wanaishi Tanzania na namna ambavyo sisi tunavutiwa na vile ambavyo kufanya ili kuweza kupelekea, na hii ndio hamu yangu, ndio ya kupelekea kile ambacho tunatakiwa tukifanye kwa namna moja ama nyingine, kuelekea jambo zuri ambalo tunatakiwa kwenda nalo la mabadiliko, na wanachama, mashabiki na wapenzi wajue kabisa huu tunaoelekea mchakato utasimamiwa na kamati ya utendaji chini ya kamati ndogo ya mabadiliko ya katiba na uendeshaji ya Young Africans chini ya Alex Mgongolwa, mwanasheria mzoefu, mahiri na mkunjufu na mwenye kufanya kazi kwa bidii na mwanayanga kindakindaki, ikiwa hiyo kamati ina zaidi ya wajumbe 7 mpaka 8 kwa mujibu wa Dr. Mshindo Mbete Msola, mwenyekiti wa kamati mwenyekiti wa Young Africans, pia ni kiongozi wetu wa juu kwa Young Africans na ndio kipenzi cha wanayanga kuelekea mabadiliko.
Asante Nugaz, na tukushukuru sana, tukutakie usiku mwema.
Na huu ni mwanzo tu, inshallah tutaendelea kuwa engaged kwa each and every step ambayo tunakwenda, kwa sababu you as a media and official media partner wa Young Africans, let's make it happen, let's make Yanga great again. Wapi salam twenzetu kwenye mabadiliko.
Asante sana Nugaz. Tulikuwa tunaongea naye hapo Michael, bila shaka umemsikia. Ali, unacheka nini? Wacha nianze na wewe Michael. Kuna tayari tuliwahi kusikia hapa Nugaz, mara mwisho tunazungumza naye akagusia swala la La Liga wanakuja hapa kwenye klabu yao ya Yanga, lakini tuliwahi kuzungumza na Hersi Said Engineer, naye akasema wanakwenda kwenye mfumo huu wa mabadiliko ya uendeshaji, akagusia baadhi ya kamati ambazo zitaundwa, sijui idara zote hizi. Sasa tunaona ni sio maneno tena, ni kazi na utendaji.
Ni taarifa nzuri kwa wanayanga, ni taarifa nzuri kwa mpira kwa ujumla, kwa sababu mfumo unaokwenda ndio mfumo wa kidunia, na unaweza kusema kama ukiangalia umri wa timu na hiki ambacho kinakwenda kufanyika, unaweza ukathubutu kusema kwamba pengine imechelewa kufikia hii hatua, kwa sababu ndio mfumo ambao upo huko. Leo unazungumzia vilabu vingi, Real Madrid ni klabu ya wanachama. Unazungumzia vilabu vingi vimekuwa vya wanachama. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mnaweza kuwashirikisha wanachama? Kuna njia za kuwashirikisha wanachama. Aidha mnaweza mkasema kwamba si wote tena mnaweza mkaingia kwenye kikao au kwenda kufanya maamuzi. Mnaweza tu mkatoa maoni kwamba unatakiwa kufanya 1 2 3, alafu labda Fatuma wewe ndio unaweza kwenda kutuwakilisha sisi kwenye kikao cha timu au kwenye kikao cha uongozi, na ikawa hivyo. Lakini nafikiri bado kuna mchakato. Nadhani mchakato hautakuwa, naamini utachukua muda mrefu kidogo, kwa sababu kama hivyo unaona anakwenda La Liga, kuna klabu La Liga kule, maana yake ni kwamba wanakwenda kujifunza kitu.
Kwa sababu ukitaka kutoka kwenye mabadiliko kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima uende ukajifunze kwa hao ambao wamepitia hizo hatua. Na kwenye mabadiliko wakati mwingine pia kuna wanaokwenda na hayo mabadiliko, kuna wengine ambao wataathirika na hayo mabadiliko, kwa maana kwamba kuanza kuishi tena kimazoea kwamba mimi ni Fatma labda au mimi ni Michael, yani kwa sababu mimi labda hii timu ni ya kwangu au kwa sababu mimi niko hapa muda mrefu, mambo hayatakuwa hivyo. Sasa hivi mambo yatakuwa yanakwenda kama vile ambavyo dunia inataka, kwa maana kwamba mpira sasa hivi umekuwa biashara tena, sio tena maneno ya.
Ya maneno. Ali, wanachokifanya Yanga, ngoja nitolee mfano rahisi tu. Kwenye biriani unapokuwa umelipakua, kuna biriani, kuna rosti yake, alafu kuna sambaro ile pilipili yenyewe. Sasa Yanga ni kama vile wameanza kuwaonjesha watu pilipili kabla hawajawapa ule wali wenyewe na rosti yake.
Mfano mmotoka kwenye mapishi umeniacha. Nashindwa niguse lipi hapo, lakini kimsingi unajua kwenye mabadiliko yoyote watu huwa wanakosea sana mwanzoni. Mwanzoni ndipo kunafanyika mistake kubwa sana ambazo zinapelekea hata huko mbele mfumo unakuwa una stuck mahala. Lakini ukiangalia Yanga wana tahadhari kubwa sana kwenye mwanzo. Toka muda mrefu wanazungumza tunataka kwenda kwenye mabadiliko, lakini imechukua hapa takriban miezi 4 ya kujiandaa na mwanzo wa mabadiliko yao. Na mimi nimpongeze Dr. Mshindo Msolla. Unajua ana kipindi kifupi sana toka amechukua wenyekiti wa Yanga na anaonyesha sasa hakwenda Yanga kwa ajili ya interest binafsi. Unajua viongozi wengi wa vilabu vya Afrika wakishapewa madaraka wanakuwa wanawaza interest zao binafsi na hawafikirii taasisi. Sasa kwa muda mfupi ambao amekuwa kiongozi and then unamuona ana fight kuipeleka timu kwenye mabadiliko ya kiuendeshaji ambayo pengine yatapunguza pengine hata nguvu yake aliyokuwa nayo kwa sasa hivi, kwa katiba ambayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo inakuonyesha interest aliyokuwa nayo kwenye moyo wake since atangaza nia ya kugombea, ilikuwa ni kuiona taasisi ya Yanga ikiwa na mabadiliko mazuri ya kiuendeshaji, na ameanza kuprove hilo kwa maana amekwenda kwa tahadhari na amepush mapema haraka katika uongozi wake jambo hili lifanyike. Kitu kizuri zaidi, anashirikisha watu. Unajua kumpata mtu kama Engineer Hersi ambaye amekuja tu yeye kama sehemu ya wadhamini, lakini ukamshirikisha, ukabuy ideas kutoka kwake, ukainvest, ukashirikisha pia na watu wengine kama akina Alex Mgongolwa, unapata kitu kizuri ambacho kinakupelekea kwenye mwanzo ambao pengine wakija kwenda kwa wanachama sasa uwasilishaji hautakuwa mgumu compare na vile ambavyo wangefanya mwanzoni. Hivi tunasikia wanaalika kampuni kutoka nje. Nyie mmesema La Liga hapa, kama watakuja kweli La Liga na wakafanya hayo hicho kikao na Yanga, means kwamba hatua ya awali ni hatua ambayo imeshirikisha watu wengi na itakuwa ina msingi ambao utawasaidia wanachama wa Yanga sasa kujua tunataka kuona mabadiliko ni sawa, lakini mabadiliko gani tunayatafuta ndio huo sasa uelewa wa kwenda kupelekewa. Kwa hiyo huu mwanzo mimi umenifurahisha kuonyesha kwamba wamejiandaa vizuri. Hatujui panatokea nini huko mbele, lakini kwenye mwanzo unaona kabisa wana mipango mizuri ya kwenda kuwafikia wanachama na kuwaonyesha klabu yenu inatakiwa iende mahala fulani.
Sawa. Golikipa wa timu ya Gor Mahia maarufu kama Kogalo huko Kenya na timu ya taifa Tanzania David Kiswe amesema kujituma katika mazoezi, nidhamu na kutokata tamaa ni siri kubwa ya mafanikio kwa mchezaji yoyote. Mlinda mlango huyu ambaye timu yake Gor Mahia hivi karibuni imetangazwa kuwa bingwa soka nchini Kenya amesema maamuzi ya kwenda kucheza kwenye timu hiyo yamemsaidia kwa kiasi kikubwa kwenye kukuza kiwango chake.
Vizuri, ukizingatia Gor Mahia ni timu kubwa. Kwanza ni furaha yangu ya kwanza ilikuwa. Ya pili ni kuchukua Super Cup, ikawa kombe changu cha kwanza kabisa kipindi nimefika Gor Mahia, na ilikuwa mechi yangu ya kwanza nahisi kucheza na nikachukua ubingwa. Na sasa hivi tumetangazwa mabingwa, japo hatujapata kombe kwa ground, lakini tulikuwa tumejiandaa poa na nimefurahi sana kuwa mmoja wa squad ambayo imechukua kombe mwaka msimu huu. Soka la Tanzania na la Kenya hamna tofauti kubwa sana, lakini kitu cha kwanza ambacho ni cha tofauti ni kwamba huku tulikuwa nikicheza timu ndogo na kule nikicheza timu kubwa. Kwa hiyo pressure hizo ni tofauti. Lakini ligi ya Kenya kidogo wale watu wako wanatumia sana nguvu, unajua wanatumia nguvu afu wako na maarifa. Sisi huku tuko vizuri, tuna talent kubwa, lakini wao mara nyingi wanafuata maelekezo sana. Utofauti ni mkubwa, maana ukizingatia Champions League sio ligi ya mchezo, na kama timu inakuamini kucheza Champions League ina maana umemachua vya kutosha, unaweza ukawapa faida wewe kuwepo. Kwa hiyo mimi nilijituma kwa namna moja au nyingine, kwa kujitolea mwenyewe, kwa kuona naweza. Nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana mpaka kupata namba na nikaaminiwa kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifanya mimi nijione kumbe sasa hivi naweza kwa wapi, nikazidi ndoto zangu kwa na hisia kwamba zinaweza zikafika pale ninapohitaji, na ikuchukua muda mrefu.
Nikawa napata nafasi na nikaitwa national team. Kwa hiyo kucheza mi Champions League ni kitu kimenipa exposure kubwa, na hata kuitwa timu ya taifa nadhani kwa sababu ya performance yangu ndio kwa nikionyesha katika mashindano ya kimataifa ikiwemo Champions League na Confederation. Mimi bado na ndoto za kwenda mbali zaidi ya Gor Mahia kwa sababu hiyo ni stage moja nilikuwa nikihitaji kucheza ligi ya mabingwa Afrika, lakini malengo yangu ni kufika mbali zaidi hapa nilipofika, na natumaini kwa jinsi ninavyojituma namwachia Mungu tu aweze kuongoza njia zangu niweze kufanikiwa malengo yangu ambayo nimejiwekea. Ndio kuna timu zinanitafuta na ni timu nyingi, sio timu moja, lakini by the way unajua haya ni maisha. Kwa hiyo naangalia mimi ambapo nastahili kuwa pamoja na watu wangu ambao wakinishauri, kwa sababu mimi kama mimi sina uwezo wa kuamua kwa kila jambo, sijakamilika. Kwa hiyo kuna watu ambao wananishauri, wanaweza kunishauri na mimi nikiangalia kwamba na wapi naweza kiwa kwenda, hilo ndo kubwa.
Hayo yote ni ya utangulizi, na sasa nakualika katika kile ambacho tunakitazama zaidi ama tumejikita nacho leo. Tunaangazia klabu ya Mbeya City kutoka katika jiji hilo la Mbeya, na nikufahamishe kwamba timu hii ambayo inashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara tayari imeanza maandalizi ya kujiandaa kumalizia mechi zake za VPL ambazo ilikuwa haijacheza kutokana na kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Taarifa hii inaeleza kwa kina.
City msimu huu haikuwa na mwenendo mzuri sana kutokana na kuwa na mfululizo wa kupata matokeo mabaya, hali ambayo ilisababisha aliyekuwa kocha wao Ramadhani Nsanzurwimo kutimuliwa na mikoba yake kuchukuliwa na Amri Said ambaye mpaka ligi inasimama alikuwa ameonyesha mwanga wa kuinusuru timu hiyo na janga la kushuka daraja. Mbeya City msimu huu kwenye ligi imecheza michezo 29 ambapo katika michezo hiyo walishinda michezo 7, sare michezo 9 na kupoteza michezo 13, matokeo ambayo yamewaweka katika nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi. Mbeya City ni kati ya timu 4 za mwisho kwenye msimamo wa ligi. Iko nafasi ya 17 ikiwa na alama 30, ambapo wamebakiza michezo 9 kumaliza ligi, huku changamoto kubwa kwao ikiwa ni kuinusuru timu hiyo kubakia ligi kuu msimu ujao. Katika michezo 29 walioshuka dimbani msimu huu wamefanikiwa kufunga magoli 22 na kufunga mabao 35, wakiwa na wastani wa kufunga mabao 13 kwenye michezo yote waliocheza mpaka kipindi ambacho ligi ilisimama. Katika michezo hiyo, City walicheza madhambi mara 234, hali ambayo ilisababisha waadhibiwe kwa kadi za njano 44 pamoja na kadi nyekundu 2. Matokeo ya wastani walionayo Mbeya City mpaka sasa bado wana nafasi ya kufanya vizuri na kusalia ligi kuu msimu ujao endapo watafanikiwa kupata ushindi katika mechi zao zilizobaki msimu huu.
Asante Rahabu Fredi kwa simulizi hiyo fupi kuhusiana na Mbeya City na kile ambacho inakifanya ama imekifanya msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mbeya City ile ambayo tulikuwa tunaizoea, hii ambayo tunaiona msimu huu, kuna chochote ambacho unafikiria kitaongezeka kwao pindi kipute cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kitakaporejea tena?
Kwanza lazima waangalie walikwama wapi katika kipindi hichi mpaka ligi inakwenda kusimama, kwa sababu ukiangalia wamekuwa hawana mwenendo mzuri sana, kwa sababu hata rekodi zao nimeona michezo 29, michezo 14 wamecheza nyumbani Sokoine. Aidha mingine walichezea Samora, kuna kipindi Sokoine ilikuwa inafanyiwa ukarabati ilifungwa, lakini bado rekodi zao za mechi ya nyumbani si nzuri, kwa sababu michezo 14 wameshinda michezo 4 tu nyumbani, na imekuwa ni moja kati ya matokeo ambayo si mazuri sana kwao, kwa sababu hawana uwezo, hawana nini wanasema ubora wao nyumbani sio nyumbani wala sio ugenini. Wamekuwa ni timu ambayo haitabiriki. Yani wakiwa nyumbani wanakosa matokeo, kwa sababu kama unacheza michezo 14 nyumbani unashinda michezo 4 tu. Ni changamoto kiukweli, kwa sababu tumeona timu kama Biashara wamefanya uwanja wao kuwa moja kati ya ngome ambayo sio ngumu, lakini wao wamekuwa katika wakati huo. Lakini bado kuna changamoto kwa sababu kuna mabadiliko ya hapa na pale ambayo yanafanyika ndani ya Mbeya City. Unaona mwalimu aliondoka, Juma Mwambusi, amekuja mwalimu Amri Said. Amri Said naye anaingiza falsafa zake. Sasa inategemea, ndio maana nikasema lazima waangalie, kama huangalii tulifungwa vipi ama tulipoteza michezo vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi hali yao si nzuri sana kwa maana ya nafasi ambayo wanaishika, nafasi ya 17, point 30, michezo ya 29. Sasa kidogo imekuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo lazima waangalie. Ni kweli msimu uliopita walifanya vizuri, walibaki kwenye ligi na hawakuwa na pressure hii ambayo wako nayo sasa hivi, lakini imebaki michezo mitano Sokoine ama nyumbani. Wana michezo mitano nyumbani. Moja ya mchezo wao ni dhidi ya Simba katika uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo lazima wafanye ama wapige hesabu ambazo zitakuwa ni sahihi kuhakikisha hata hii michezo ya nyumbani wanafanya vizuri ili kubaki kwenye ligi, kwa sababu kwa sasa hivi unapozungumzia Mbeya City, lengo lao namba moja ni kubaki kwenye ligi.
Yani siamini kama watasema wanataka waende wakamalize kwenye tano bora ama tatu bora.
Tano bora.
Yani hilo halipo. Sasa hivi akili yao ni kwenda kumaliza katika sehemu ambayo watabaki ligi kuu, kwa sababu ukiangalia changamoto ni kubwa kwao, na kibaya zaidi michezo 14 kwao wamefunga goli 11. Hii inakuonyesha kabisa hata safu ya ushambuliaji nao pia imekuwa sio nzuri. Lakini ukiangalia pia katika safu ya ushambuliaji wamefungwa goli 16 wakiwa nyumbani. Wamefungwa goli 16 wakiwa nyumbani, wamefungwa goli 19 wakiwa ugenini. Na mchezo wa mwisho katika uwanja wa nyumbani walishinda dhidi ya Mbao, na wakaenda kufungwa mchezo wa mwisho kabla ligi haijasimama, walifungwa Singida. Na walifungwa 1-0 Singida. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo yani huwezi kuzungumza kabla ya mchezo wenyewe kuona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba lazima wana kitu ambacho wanatakiwa waangalie. Aidha mwalimu inawezekana mbinu anazotumia, pengine aina ya kikosi alichokuwa nacho, ni kweli ana wachezaji wazuri, na hata ukiangalia pia hata wastani wao wa kufunga umekuwa pia si mzuri sana, kwa sababu mtu mmoja amefunga takriban nusu ya goli za timu. Peter Mapunda amefunga goli 9 katika goli 22. Kwa hiyo hata ule mgawanyo ambao wa kufunga kwenye timu bado nao pia umekuwa ni changamoto.
Sawa, usiache kushiriki nasi hapa kwenye mada yetu na hiki ambacho tunaangazia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @AzamTVTZ kwenye ukurasa wetu wa Facebook, lakini @AzamSports2 kwenye ukurasa wetu wa INSTAGRAM. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, tarejea. Karibu sana. Huu ni MshikemshikeViwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, niko na Michael Johnson Nguli pamoja na Ally Kamwe. Tunaiangazia Mbeya City. Awali tumetoka kusikia taarifa fupi kuhusiana na klabu hiyo, kile ambacho imekifanya msimu huu kabla ya ligi kusimama. Lakini mwandishi wetu Kakuru Msimu yeye amepata nafasi ya kufanya mahojiano na mtendaji mkuu wa Mbeya City Emmanuel Kimbe. Pamoja na mambo mengine, tunatamani kusikia mipango yao wakati huu ambapo inafikiriwa kwamba ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara huenda ikarejea wakati wote kuanzia mwezi Juni.
Sisi tumechukulia tamko la kiongozi wa nchi mkubwa kwa maana kwamba ndio maelekezo aliyopo. Kwa tunasubiri baada ya kujiridhisha yeye kama alivyosema na wataalamu kumshauri, baada ya kujiridhisha kwamba maambukizi yanapungua, kurudisha michezo ikiwemo mipira miguu ambayo ni burudani kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri kuona tamko hilo. Baada ya hapo naamini sasa TFF nao watakuja kwa sababu ndio wasimamizi wakuu wa mchezo huo. Watakuja na utaratibu wa namna gani tunamalizia ligi yetu. Lakini ni imani yangu kwamba watatafuta maoni ya vilabu vile vile, ndio maoni yangu na ndio mtazamo wangu na napaswa kuwa hivyo. Watatafuta maoni ya vilabu kama kumalizia ligi yetu tuanze lini tumalize lini, wakizingatia pia muda ambao vilabu vinapaswa kupata kwa kujiandaa pamoja na muda ambao ligi inamaliza kumalizika. Ni dhahiri kwamba janga hili litaathiri baadhi ya maeneo ikiwemo uanzaji pengine ligi ya msimu ujao, lakini hamna namna, ndio janga. Kwa hiyo ni yangu matumaini kwamba litakwenda vizuri. Sisi wakati wa mapumziko tulikuwa na mambo yote mawili. Kama ligi inarejea basi rejee ligi ambayo iko inastahili. Kama ligi hairejei pia tuko tayari kuanza msimu upya kama msimu ujao. Lakini madam kiongozi amesema hivyo, ndio maana nasema kwamba ninaamini TFF baada ya tamko la rais ikishatoka kwamba ameruhusu michezo hiyo, itaituta wadau wake tuone tunafanya njia gani ya kwenda nalo. Kwa ikifika hatua hiyo, kwa kadiri tunavyozungumza tutakubaliana kwa namna ambayo tunadhani ni bora zaidi. Hakuna sehemu ambayo haijaathirika. Nadhani mlimsikia hata katibu mkuu wa TFF juzi akizungumzia kwamba sekta nzima ya michezo imepata shida kubwa kwenye swala zima, hasa ligi kuu. Kwa maana kwamba imeathiri mapato milangoni, imeathiri uchumi wa vilabu kwa ujumla wake, vilabu vingi gharama kubwa kuendelea kubaki na wachezaji kwa msimu ambao umekuwa muda mrefu bila kuwa na tija. Lakini ni imani yetu kwamba kama maambukizi yamepungua, ni imani kwamba ligi itarudi kucheza na washabiki wakiwepo, kwa sababu maambukizi yamepungua. Kwa hiyo hatuna sababu kwenda kuogopa tena. Mbeya City haijapoteza washabiki peke yake. Mpira kwa jumla wake katika taifa letu umeshuhudia kupungua kukubwa kwa watu uwanjani. Na kwa hiyo mpango wa kuingiza watu uwanjani kwa wingi usio wa klabu Mbeya City peke yake. Sisi kama klabu tutakuwa na mpango wetu kama klabu, lakini kama taifa pia lazima tuna mpango wa kuhakikisha kwamba mechi zetu watu wengi wanaingia uwanjani. Tupoteze idadi kubwa ya watu kwenye mipira sio kitu cha ajabu. Tunaona maeneo mengi watu hakuna. Sasa sisi kama klabu na mpango wetu kwa ajili ya msimu ujao, nafikiri tutautangaza baada ya ligi kumalizika. Lakini kama taifa, kwa maana TFF na bodi ya ligi pia lazima na tukutane kwa pamoja tujadili namna gani tutafanya watu wengi waingie mpirani. Tulikuwa na mwenendo sio mzuri katika mpaka ligi inasimama, lakini tulikuwa tumeshaanza kuzaliwa upya niseme, au kujiweka nafasi upya katika msimu huu. Kwa hiyo mechi zilizobakia 9 tutacheza vyema kuhakikisha tunabaki nafasi ya ligi kuu na kucheza nafasi yetu nzuri. Mechi 9 ni nyingi sana. Na ukiangalia ligi ilivyokaa, lolote zinatokea kwa mtu yoyote yule katika nafasi kuanzia 6 mpaka kuja nafasi ya 20. Kwa hiyo inawezekana kama ni mtazamo, lakini sio mtazamo sahihi katika mwenendo wa ligi unavyokuwa na mechi idadi mechi zilizobakia. Kwa hiyo mpira miguu na matokeo kadri inavyowezekana lolote zinatokea kwa muda wote ule. Kwa hiyo ilikuwa si sahihi sana kuikatia tamaa timu, lakini pia Siwezi kulaumu kwa mtazamo wao, lakini bado na timu na nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika msimu wa ligi huu unaoendelea. Katika mpango wetu wa msimu ujao iko mpango mwingine wa kubuni vyanzo vipya vya mapato ama vilivyopo kuviboresha. Hiyo ni kwa msimu ujao. Kwa msimu uliopo hivi sasa tumaliza kadri vitu vikubaliana na kadri ambavyo kanuni zinazungumza. Mapato milangoni itakuwa hivyo, japo na upungufu mkubwa wa watu kuingia mpirani, lakini yangu matumaini kwamba msimu ujao wote kwa jumla wetu kama TFF, sisi vilabu vingine pia kanuni zitakazo msimu ujao zitakazoongoza zitatupa njia bora kuelekea ili kuboresha mapato yetu na kuingiza watu wengi kwenye viwanja vya mpira miguu.
Ni Emmanuel Kimbe huyo mtendaji mkuu wa klabu ya Mbeya City akizungumza hayo pamoja na mambo mengine. Anasema hapa kama ilikuwa ligi pengine haimaliziki au ndo msimu unafutwa, wao walikuwa tayari kuanza mipango ya msimu ujao, lakini pia kama ilikuwa ndo hivi inaendelea, basi iendelee kwa mtindo ule ule. Mbeya City ilipo wanaanza fikra za msimu ujao, yani hapo ilipo wanafikiria VPL ya msimu ujao, bado hawajajua namna gani wanajiondoa huku nafasi 4 huku za chini. Japo wanaweza kusema kwamba okay, tuna faida ya mechi za nyumbani nyingi zaidi.
Nyumbani ya. Na hapa mwishoni hapa alikuwa anasema mipango yao ya kuingiza mapato msimu ujao. Yaani still bado anaona ana ndoto za kubakia.
Ana msimu ujao, yes.
Timu haikuwa na mwenendo mzuri kabisa. Raundi ya kwanza, nafikiri raundi ya pili baada ya Amri Said kuja ndio kidogo unaona kuna mabadiliko yameonekana, lakini chini ya Mwambusi timu ilipoteza mudi yake ya kucheza. Ilikuwa inacheza ili mradi kukamilisha ratiba. Kuna mechi ambayo iliweka, unasema ndio ilitoa saini ya mwisho kabisa kwamba Juma Mwambusi ameelekea kufeli na kile kikosi kwenye ile mechi na Alliance ambao walipungua wachezaji wawili wa Alliance wakati dakika kama 30 au 35 hivyo, akiwa anapungufu wachezaji wawili Alliance, na Mbeya City hawakuweza sio tu kufunga goli wala kutengeneza nafasi yote hatari langoni mwa Alliance. Peke yake ilitosha kusend message kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye timu. Sasa maisha ya mpira unajua yako yana maajabu yake. Huyu Amri Said ambaye amekuja huku Mbeya City, tunasema amekuja kurudisha ile mood ya timu kwenye kucheza, ndiye ambaye naye alipoteza test yake kule Biashara. Kwa hiyo maisha ya mpira baada ya kuinusuru, yes, akaja akapoteza test yake msimu huu, Biashara ikapata matokeo ambayo hayaridhishi.
Baada ya kuinusuru pia.
Alipokuja kule Baraza timu ikainuka, lakini ikaja kwa Mwambusi huku naye timu ikainua kidogo. Na unaona baada ya kuja Mwambusi, cha kwanza alichokifanya kwenye ule mchezo wake nafikiri wa kwanza dhidi ya Yanga, ulikuwa unaona kitu alichokiingiza. Unajua Amri Said toka akiwa mchezaji, yeye ni mtu ambaye anapenda sana soka la nguvu. Kwa hiyo kitu alichokiingiza kwa Mbeya City cha kwanza kabisa ni upambanaji kwa wachezaji, kujitoa kwa ajili ya timu, kujua tupo katika wakati mbaya, tunataka tujitoe kwa 100% kile ambacho tunacho. Uliona mechi ya Yanga namna ambavyo walijituma sana Mbeya City. Kipindi Yanga wanakwenda Mbeya, mechi ya Prison na Mbeya City walikuwa wanawaza mechi ngumu ni ya Prison. Mechi ya Mbeya City walikuwa wanajua wanakuchukua tu point, lakini matokeo yake mechi rahisi kwao ikawa ya Prison kuchukua point, wakaacha alama kwa Mbeya City, wakapata sare kwa Mbeya City. Kwa hiyo inakuonyesha kuna kitu Amri Said amekifanya. Though kwa wakati ilivyokuwa inakwenda ulikuwa unaona kama ni kimekuja kwa kuchelewa. Yaani muda ambao Mbeya City wanataka kuinuka, tayari wenzake huko chini walikuwa wameshasogea sogea, kila mwadui walikuwa washaanza kusogea sogea kuja juu. Kwa hiyo tu anasema Kimbe ni sahihi, utakika tamaa mapema, na ametoa mfano mechi zake za nyumbani na mechi 9 zilizobakia ni nyingi, lakini za nyumbani 9 jumla, lakini za nyumbani ni 5.
Mechi 5 ziko nyumbani.
Ni mechi nyingi, ni pointi nyingi sana hizo, lakini unazipataje hizo pointi ndio changamoto ambayo wanayo. Kwa hiyo ni vizuri kutokata tamaa, lakini ni vizuri zaidi wakajikita kufikiria wanawezaje kutumia hizo michezo 9 iliyobakia, hasa hasa mitano ya nyumbani ambayo pia Simba atakwenda pale, wahakikishe wanapata pointi za kuinusuru timu isiteremke daraja.
Okay. Haya, kwenye laini ya simu tunaye sasa kocha Amri Said, kocha mkuu wa Mbeya City, ambaye bila shaka tangu apewe dhamana hiyo, na hapa umesikia wachambuzi wangu akizungumza, kuna ule moto ambao tumeuona wa mabadiliko kwenye kikosi cha Mbeya City. Pengine kocha, watu watarajie kile ambacho umeishia nacho kitaonekana tena wakati huu ambapo ligi itakaporejea.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa hali inavyokwenda ya hili janga la corona. Kwa upande wetu tunashukuru Mungu kidogo mwanga unaanza kuonekana, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Joseph John Pombe Magufuli kwa kutupa ujasiri na kuweza kutupa ushauri mzuri, pia kushirikiana na wataalamu wa afya. Inaonekana kwamba kuna kitu kinaendelea katika nchi yetu ambacho ni kizuri. Sisi kama Mbeya City tunasubiri tamko kutoka serikalini, lakini pia tunasubiri taarifa rasmi lini tuanze kutoka kwa shirikisho la chama cha soka nchini Tanzania TFF ili tuingie dimbani. Lakini tayari wachezaji wangu tumewaandaa vizuri katika mapumziko haya na tunafanya nao mazungumzo karibuni kila siku kuelewa mchezaji wangu anashiriki vipi kwenye mazoezi yake yeye mwenyewe, anapumzika vipi na familia yake.
Na tumeishia kwenye pointi 30 mpaka sasa hivi. Tunahitaji tuongeze pointi ili tuweze kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo tuna nguvu kubwa ya kuhakikisha tunafanya vizuri, lakini inahitajika kazi ya ziada kwa sababu wachezaji wametoka kwenye mapumziko na mpaka sasa hivi hatujui tutapata siku ngapi kwa ajili ya maandalizi kabla ya kuanza mashindano.
Na kwa bahati mbaya tunawafahamu wachezaji wetu, yawezekana kwa namna ambavyo unawafuatilia bado isiyo kigezo cha wao kutofuata yale ambayo pengine mliwapa kama program maalum kwa kipindi hicho, na wasiwasi uliopo yawezekana kusiwe na muda wa kutosha wa maandalizi pindi tarehe mpya itakapotangazwa ya ligi kurejea.
Ni kweli hilo lipo kwa upande wa wachezaji wengi, yani sio hawa wa Tanzania tu, hata wachezaji wenzetu wa nchi zilizoendelea wanakuwa na tabia kama hizo, lakini kikubwa zaidi ni kujipanga zaidi na kuleta maendeleo zaidi, kwa sababu kuna vifaa vipo ambavyo wachezaji wanakuwa tengeneza pamoja, watu wataalamu kitaalamu, unaweza ukachukua na DNA. Kuna kadi zipo ambazo zinatengenezwa, mchezaji akiwa na treni anaitumia ile kadi katika mkoba wake au kwenye bibsi yake ndani, inaweza ikawa inakufahamisha mtaalamu wake kiutaalamu, kama kocha wanajua mchezaji wangu amefanya mazoezi katika programu hii. Wachezaji wetu wengi wavivu, lakini tumejaribu kadri ya uwezo wetu sisi kama Mbeya City, mimi pamoja na benchi langu, kuhakikisha kuwajenga wachezaji wetu karibuni kila siku. Mimi au mwalimu wangu Kijuso pamoja na meneja yangu Mwigane, yeye tunajaribu kufanya mawasiliano na wachezaji wetu karibuni kila siku, wasijaribu kukaa katika hali ambayo sio ya kiuchezaji. Kila mchezaji anatakiwa ajitahidi yeye mwenyewe kuweza kufanya mazoezi, kwa sababu tunawafahamisha kwamba muda utakaotolewa hautakuwa unatosha, na kwetu sisi kuna umuhimu mkubwa sana kwenda kuanza ligi kwa hali ya katika nafasi ya hali ya juu, yani wachezaji wasiwe chini performance zaidi.
Mechi 9 umesaliwa nazo mkononi, kama ukizichanga vyema karata, bila shaka Mbeya City inasalia, na hii haitakuwa mara ya kwanza kwako katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Uliwahi pia kuibakisha timu kama ya Biashara United. Nini tarajie?
Mimi michezo yangu 9 nimeichukulia kwa umakini mkubwa na nipo kwenye mapumziko, lakini kubwa zaidi ni kufikiria katika hii michezo 9 sitakiwi kupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba sio peke yangu nitakayerudi katika hali hiyo ya uchovu au hali hiyo, wachezaji wangu wako katika hali nzuri. Nafikiri timu zote ziko kwenye mapumziko na wachezaji wote wanafanya, kila mmoja anafanya mwenyewe, lakini mipango yangu pamoja na uongozi wa klabu yangu Mbeya City ni kuhakikisha kwamba Mbeya City inabaki kwenye ligi. Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba sapoti kwanza kwa wapenzi wa mkoa wa Mbeya City wajitokeze kwa wingi, sababu mimi kama kamanda wa kikosi chao na imani wachezaji wangu wako katika hali nzuri huko walipo, na watakaporudi taratibu zitakapofanyika, ninaamini tutaenda kufanya kitu ambacho wengi wanakitarajia.
Shukran sana kocha Amri Said ambaye ana imani wachezaji wake huko aliko, anawasiliana nao na wako kwenye hali nzuri, kwa wakirudi ni mwendo tu wa kuzisaka alama tatu. Anasema ameshazipanga vilivyo hizo mechi 9 zilizosalia, haijalishi ni za nyumbani ni za ugenini, lakini tayari ana hesabu zake.
Changamoto kubwa ambayo anaweza kukutana nayo ni kujaribu kuwarudisha wachezaji mchezoni. Yaani kwa bahati mbaya tuna wachezaji ambao sio hawapendi mazoezi, labda nitukitumia ile neno ndo naweza kuwa na haya ndo nasemea yani, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi.
Hayo unasema wewe sasa.
Yaani sisemi kwamba labda wachezaji wa Mbeya City tu peke yake, hapana, na wala sio wote wa Mbeya City, lakini kuna wachezaji wengi ambao wamekuwa na tabia hizo kwamba akishakuwa nyumbani yani anaweza kufanya mazoezi lakini si kama yale ambayo mwalimu utahitaji ayafanye. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo anaweza kukutana nayo ni kuunganisha timu, kwa sababu wachezaji wameshapumzika takriban miezi miwili mitatu mpaka sasa hivi. Sasa changamoto ni kwamba kuna yani wanasema gari tayari ilikuwa imeshawaka. Sasa baadaye tena sasa hivi gari iko gereji, ije tena iwake tena. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Sasa unakabiliwa na mechi, lakini muda wa kufanya mazoezi na kukiingiza kile ambacho kwa unakihitaji kuingia kwenye timu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kujikuta anapata changamoto hiyo kwa sababu muda wa kusubiri, na ndio kitu ambacho kwa kinatokea pia wakati ligi inaendelea, kwa sababu walikuwa wanafanya vibaya, lakini muda nao pia wa kuweza kufanya marekebisho ukawa hamna, kwa sababu ligi haiwezi kukusubiri mpaka uwe vizuri. Kwa hiyo changamoto ambayo naiona kabisa kwamba anaweza kwenda kukutana nayo, ingawa kwa Mbeya City naona wana changamoto kwa sababu ukiangalia kikosi chao, kwanza Peter Mapunda ndo mtu ambaye anaonekana yani ndo mshambuliaji namba 1 wa klabu kwa maana ya goli 9 ambazo yuko nazo mpaka sasa hivi. Mgawanyiko wa magoli si mzuri sana. Yeye ana goli 9, anayefuatia na goli 3. Wengine wana goli 2, 2, 1 katika hizo 22. Kwa hiyo bado inaonekana kabisa kwamba wanapokwenda kwenye mchezo, nafasi zinazotengenezwa aidha zinatengenezwa chache Au hata kama zinatengenezwa nyingi, basi watu wa kuzimalizia zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli bado imekuwa kwao ni changamoto. Nakumbuka msimu uliopita walikuwa na watu walikuwa wanafanya vizuri. Alikuwepo Eliud Ambokile, Idi Nado alikuwepo pale, alikuwa anafanya vizuri na yeye pia. Lakini Frank Ikobela ambaye naye pia ameondoka kwenye kikosi chao, wote walikuwa wanafanya vizuri. Lakini maingizo mapya wameendelea, mwalimu wamejitahidi kujaribu kuunganisha timu, lakini bado wameonekana kuwa na changamoto. Kama ligi kwa mfano kama isingetokea changamoto iliyotokea, ligi ingeendelea, pengine leo tungeweza kuona Mbeya City ambayo ina performance nzuri zaidi. Lakini kwa sababu mwalimu alishaanza kuingiza vitu vyake, kwa bahati mbaya ligi ikasimama, maana yake ni kwamba anakuja kukumbusha tena nini cha kufanya. Sasa inategemea, wanaweza ukaingiza mbinu zako zikakubali mapema, na unaweza ukaingiza mbinu zako zikachelewa kukubali wakati tayari uko nafasi mbaya na tayari mechi zenyewe zinahesabika, kwa sababu mechi 5 nyumbani, mechi 4 ugenini. Hizi mechi za ugenini najua pia hizi mechi za ugenini huwa mara nyingi na kwamba ya City ile ambayo imekuwa haina wanasema haina consistency, inakuwa ni changamoto pia kwa mwalimu.
Ali, binafsi Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo nimepata nafasi ya kuzifahamu kwa sababu mara nyingi nikiendaga Mbeya kwenye safari hii za VPL napendaga sana kutembelea katika maeneo ambayo wanafanya mazoezi, kuzungumza na baadhi ya watendaji. Unaiona wanadira, si umenielewa? Na ni timu ambayo chochote kile ukiwa unazungumzia hapa hutoacha kutolea mfano Mbeya City, sijui kwenye mfumo wa mauzo ya jezi, kwenye mfumo wa timu ambazo zilituhamasisha mashabiki hawako Simba na Yanga tu, utaizungumzia Mbeya City, lakini pia kwenye timu ambazo zinahusiana na masuala ya branding huache kuitaja Mbeya City, na wenyewe pia wameona fursa kwenye swala zima la uwekezaji kwenye klabu. Natamani kuiona ikibaki ligi kuu, na pengine kwa mipango ambayo tunaisikia msimu ujao, kuna upinzani pia tuutarajie kwa Mbeya City.
Kabisa kwa namna ambavyo wametengeneza historia yao kwenye ligi kuu na namna ambavyo waliweza kutengeneza mashabiki wapya kwa haraka, unategemea hii timu ibakie ligi kuu, ungependa kuiona ikisalia ligi kuu. Na kitu ambacho kinaipa shida Mbeya City au kimewaathiri Mbeya City, unajua hizi timu ambazo zipo chini ya za halmashauri, wakati mwingine zinafanya kazi kutegemea na nani kiongozi kwa wakati huo. Kama kiongozi anakuwa na passion na mpira, basi utaona pia nguvu kubwa halmashauri ikipelekwa kwenye soka. Lakini kama kiongozi anakuwa na focus na vitu vingine, basi utaona timu ikiwa ina struggle. Kwa hiyo kwa Mbeya City unaweza ukasema wameathirika na masuala hayo, lakini pia ziko sababu za kimpira ambazo ziliwapelekea kupotea kutoka pale ambako walipanda wakawa miongoni mwa timu tishio mpaka sasa hivi tunavyozungumza wanagombea kutokushuka daraja. Yako mambo mengi sana ya kimpira ambayo yaliwa cost. Of course kuna wachezaji wengi bora walio release pale kwa wakati mmoja, msimu ule akiwa bora, wachezaji wengi sana waliondoka wakiwa bora. Lakini pia moja katika sababu ambayo pengine hawapendi kuisema waziwazi, unajua kipindi kile Mbeya City inapanda chini ya Juma Mwambusi, kwa kuna misingi mizuri sana ambayo imeanzia kwenye uongozi kuja mpaka kwenye wachezaji. Nikikwambia hapa kipindi kile mchezaji hata kukua umesukasuka hivi nywele sio nini ilikuwa hairuhusiwi Mbeya City. Yaani ilikuwa ni timu ambayo kama mnacheza timu ya JWTZ, yani mnafuata maelekezo. Yaani hakuna kuyumba yumba, timu ilikuwa ina maadili kutoka kwenye uongozi kuja mpaka kwenye pitch, na walihakikisha wanachukua wachezaji ambao ni wa pale nyumbani ambao wana uchungu na timu yao. Wanawatoa timu B wanawaleta, na walikuwa na maadili na misingi mizuri. Kwa hiyo wakienda kupambana, upambanaji wao unaona unaonyesha kwamba wanapambania nyumbani and then nidhamu yao ni kubwa. Sasa katikati kuna mistake ilitokea hapa, wakapoteza ule msingi mzuri wa uongozi, lakini pia wakapoteza maadili mazuri ya kwenye pitch. Ulikuwa ni kitu cha ajabu kusikia mchezaji wa Mbeya City anafukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Lakini katikati walitokea wachezaji ambao walifukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo ziko sababu za kiuongozi ambazo nimeelezea mwanzo zimesababisha Mbeya City kuyumba, lakini pia ziko sababu za kimpira ambazo zimepelekea Mbeya City nao kuyumba. Kwa hiyo wanasema haiishi mpaka imalizike, yani haijaisha bado. Wako nafasi ya 17, still wana mechi 9. Ni muda wao wa kuchanga karata, kutumia vizuri uzoefu wao ambao wanao. Huyu Kimbe amekuwepo muda mrefu, timu ikiwa bora mpaka timu sasa hivi inayumba. Kwa hiyo anajua wapi tuliteleza na nini ndio tukafanya kwa haraka kuinusuru hii timu. Na uzuri wanaye Amri Said ambaye anajua namna gani ya kunusuru timu isishuke daraja. Kwa hiyo tunasema sisi mpira upo kwenye afu yao. Wao wataamua sasa wapige mpira mrefu au waposesi kwenye eneo lao. Sisi tutakuwa tunawatazama kwa sababu michezo iliyobakia ni michezo migumu. Yaani huwezi kusema kwamba una michezo 9 alafu ukafikiria ndani yake yupo Simba, yupo Azam, yupo KMC ukasema una michezo rahisi. Ni michezo 9 migumu iliyosalia ambayo inawalazimu sasa wao wachange vizuri karata zao kuhakikisha wanasalia ligi kuu msimu ujao.
Okay. Ali, ufiti umeulinda kweli kweli.
Mazoezi ufiti nimeulinda kwa sababu tuliachiwa programu na kocha wetu Amri Said, na nikaa kila baada ya wiki anatumia programu nyingine jinsi ya kuifuata. Kwa hiyo ufiti tuseme upo kwa 80% mpaka 85%.
Okay. Nikikumbuka Mbeya City ile wakati inapanda daraja kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na nikitazama Mbeya City ya sasa ni kama vitu viwili tofauti. Kulikoni ambacho unakiona kiasi cha kwamba kinaiondoa Mbeya City kwenye ushindani na sasa ipo kwenye hatari pia ya kuwania zile timu ambazo zinawania kubaki ligi kuu?
Kwanza niseme kwanza kuna swala la Mbeya City kushuka daraja, hilo swala ni gumu sana. Halafu tuseme miaka ya nyuma tuseme ilishapita, ila wenyewe wamekaa wametafakari ni sehemu gani ambayo tulipoteleza, na imani msimu ujao tutajipanga vizuri tushike tena katika nafasi hii ya kushuka daraja. Lakini kuna swala la timu kushuka daraja, mimi kwenye akili yangu haipo, na timu nzima mpaka benchi la ufundi na uongozi wao wanajua kabisa timu kwenye kushuka daraja haipo.
Ni mapema leo wakati nazungumza na Ally Lundenga, mchezaji huyo wa Mbeya City, ambaye nilikuwa natamani kusikia yeye kwenye akili yake au pengine wachezaji wenzake swala hili ambalo nafasi iliyopo Mbeya City huku chini wanafikiria nini. Anasema swala la Mbeya City kushuka daraja hilo halipo kabisa. Lakini nao mashabiki wa timu ya Mbeya City wameongea kwa hisia jinsi ambavyo timu yao ilivyokuwa ikifanya vizuri hadi kufikia kuwa nembo ya mkoa ambao kila mtu alikuwa anajivunia timu hiyo, lakini kwa sasa hali imebadilika, sio kama zamani walivyokuwa wakiunga mkono kwenye mechi zote.
Ukilinganisha msimu miwili ya kwanza 2013-14 na 14-15 kwa mashabiki wa Mbeya City na hali ilivyo sasa kuna utofauti mkubwa. Kipindi cha mwanzo Mbeya City ilitumika kama icon ya Mbeya, yani ni alama au nembo ya watu wa Mbeya. Kwa hiyo kila mkazi wa Mbeya popote ilipo alikuwa anashabikia timu yake. Lakini baadaye hali imekuja kubadilika kwa sababu watu walikuwa wanashabikia Mbeya City ili hali wana timu zao za moyoni. Sasa zile timu za moyoni zimekuja zimetake over, kwa maana alikuwa anashabikia Mbeya City alafu timu ya moyoni imekuja imefanya vizuri. Kwa hiyo naye ameiacha timu yake ya nyumbani. Lakini la pili ni kwamba matokeo ya klabu ya Mbeya City kwa misimu mitatu ya karibuni si mazuri sana, kwa maana msimu wa kwanza na wa pili ilishika nafasi ya 3 na ya 4, lakini baada ya hapo nafasi ya 8, ya 14 mpaka kuponea kushuka daraja. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanafuata matokeo maana yake wamerudi nyuma kuhamasika kwa sababu timu haifanyi vizuri. Nafikiri hizo ndo sababu kubwa mbili ambazo zimechangia hamasa kwa mashabiki wa Mbeya City irudi nyuma. Kinachofanyika hivi sasa ni kutengeneza kizazi kipya cha mashabiki wa Mbeya City. Nafikiri kama uliona mechi na mbao, wanafunzi waliingia uwanjani bure. Kwa hiyo ile ni hatua mojawapo katika hatua takriban 7 zinazofuata kuhakikisha kwamba tunapata kizazi ambacho toka utotoni kinaiona Mbeya City. Kipindi cha katikati hapa Mbeya City, na hata maisha yao ya uzee wanakuwa wanaizungumza Mbeya City. Kwa hiyo saizi tumepata ile krimu hasa ya mashabiki wa Mbeya City ambao popote ilipo timu na wenyewe wapo, matokeo yoyote ambayo timu inapata na wenyewe wanaiongelea vizuri timu yao.
Kwanza kabisa nafikiri ni juhudi inatakiwa zifanyike za viongozi wa klabu ya Mbeya City, lakini halikadhalika pia viongozi wa mashabiki kuweza kukutana kama ilivyokuwa awali mwanzo, kama tulikuwa tunakutana mwanzo. Kukutana mwanzo, mnafanya vikao na viongozi wa mashabiki, viongozi wa klabu, ili mwisho wa siku muweze kupata mashabiki bora na wengi zaidi ambao wanataka kushabikia timu ya Mbeya City. Timu ya Mbeya City ndio timu yetu bora zaidi katika mkoa wetu huu, ukiacha Tanzania Prisons na timu zingine za madaraja la kwanza. Lakini tengeneza ule uhalisia kuwa na mashabiki wengi, Mbeya City ndio mashabiki wengi zaidi. Kwa ule mfumo wa kuweka ushirikishwaji kwa kila mashabiki utaturejesha katika hali ile ya zamani na viwanja kujaa, na mwisho wa siku Mbeya City rudi katika makali yale kama ilikuwa nayo zamani. Mshabiki ni mtu ambaye anapenda matokeo mazuri. Timu inapokuwa inapofanya vibaya, basi na mshabiki naye anakuwa anapoteza yale matumaini. Lakini endelee kuwasisitiza kwamba viongozi wa Mbeya City pamoja na mashabiki, timu inapofanya vizuri na mashabiki wataongezeka kuwa wengi zaidi. Kwa ni jukumu letu sisi kama mkoa, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, tushirikiane wote kwa pamoja kurudisha ile hali ya ushindi katika timu zetu hizi, ili mwisho wa siku viwanja vijae kama zamani na tufurahie katika ushindi wa mkoa wetu huu wa Mbeya.
Hai, wana Mbeya City hao, mashabiki wa timu ya Mbeya City wakielezea kile ambacho wanakiona kwenye timu yao kutoka kule ambako ilikuwa nembo ya mkoa kwa namna ambavyo wao wanasema ikionekana hivyo, na sasa jinsi ambavyo timu kidogo imeyumba. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Joshua Rubenge wa Muleba Kagera anasema wachezaji wa Mbeya City wanakosa hamasa kama walivyokuwa wanaipata toka kwa mashabiki wao misimu miwili iliyopita. Pia viongozi wajitahidi kuwatimizia wachezaji stahiki zao, hilo litasaidia wachezaji kujituma Na kuinusuru timu hiyo isishuke daraja. Julius Benedicta Mpozi anasema sisi watu wa Mbeya tuwapenda kuona watoto wetu uwanjani. Wana Mbeya ndio waliopambana timu ikapanda daraja, baadaye wakaanza kusajili watu ambao hatuwajui na hawajui wana Mbeya wanataka nini. Unaposajili wachezaji wa kigeni wanakuja na malengo ya kutafuta mpunga, lakini timu zetu za kinyumbani lengo ni burudani, kuwafurahisha wadogo zetu na wazazi. Sasa timu inaitwa Mbeya City, uwanjani hakuna vijana wa Ilemi, Airport, Nzovye, Mabatini, Sae, Uyole. Sijui kama mnaiona point yake hapo. Namaliza hivyo. Idi Mwaipaja atokea pande za Lumo anasema mwanzo huko Temeke, kiukweli inauma sana timu yetu ya mkoa wa Mbeya kuwa mbovu kufikia kiwango cha kushuka nafasi ya 17. Inauma sana kuwa na timu mbili kwenye mkoa wetu wa Mbeya, ni sifa kubwa sana kimkoa. Mimi nawaomba wazee wa mkoa wa Mbeya waungane kuinusuru timu yetu ya Mbeya City, maana tukiendelea kwa mwendo huu ni dhahiri kabisa timu yetu itashuka daraja. Ni muda wa wazee kuingilia kati, maana nina uhakika wazee wataweka mambo sawa tu, wazee hao. Ali Stabius Philemon wapambane hasa katika kipindi hiki ambacho ligi zitachezwa bila mashabiki. Sijui ametoa wapi maoni hayo, lakini wakitumia fursa hiyo wanaweza kunufaika na faida kila timu kuwa haina wenyeji au support ya mashabiki. Yeye ka conclude kwamba ligi inarudi lakini haina mashabiki. Okay? Kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Maisha Nyumba, Mbeya City yenyewe waangalie na wabaini kilichowaweka kwenye nafasi hiyo. Hili litawasaidia pengine kuja na mbinu za kujinusuru kushuka daraja. Peter Jamesh, Mwalimu Peter Holo anasema wamechanganya siasa na mpira, hayo ndiyo matokeo yake. Wachague moja, siasa au mpira. Zanga Zanga Senior wafanya nini kivipi zaidi ya kuukaza msuli, au kuna namna nyingine ya kufanya ili kuepuka kushuka daraja? Peter Jamesh maoni amejirudia hayo. Chabins Papi anasema wana Mbeya kuungana kuwapa hamasa wachezaji ili waweze kufanya vizuri. Asante kwa maoni hayo kwenye ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram. Watu wamezungumza kwa hisia, watu wamezungumza kwa uchungu, Michael.
Mmoja amesema ni Mbeya City. Kwa nini hajaona watoto wa Ilemi, Uyole na mitaa mingine ambayo ameitaja? Kuna wakati hii timu tena sio ya mtaa au ya sehemu fulani, kwa sababu tayari uko Premier League, tayari uko ligi kuu Tanzania bara. Mahitaji, ubora wa wachezaji unahitajika pia. Sasa ukisema kwamba acheze mtoto fulani kwa sababu mtoto wa mtaani kwetu kwenye timu, nadhani itakuwa sio sawa. Nadhani pointi yake imekuwa kidogo hizi timu ambayo inahitaji. Na maana sasa hivi unaona haichangiwi tena ni maoni yake, lakini najaribu pia ni mtazamo wake pia, lakini najaribu tu kumjibu kwamba hii timu iko ligi kuu, ukitaka acheze fulani ambaye wewe unamfahamu, matokeo yake timu itashuka.
Ni maoni yake lakini. Yes.
Ikishuka maana yake ni kwamba mtakuwa kwenye wakati mgumu zaidi kuliko kule.
Michael, wakati wanacheza watoto wa nyumbani Mbeya City ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri. Basi ana hoja.
Inawezekana ana hoja, lakini nyakati zinabadilika. Sasa wakati yuko Kenny Ali Mwambungu, yupo Deus Kaseke pale, yuko kuna wachezaji wengi ambao walikuwa na ile Mbeya City ambao walikuwa wanasema wao Mbeya City ya moto. Wakafika mahali wale wachezaji kwa sababu nao pia walikuwa wanatafuta riziki sehemu nyingine, wakaondoka.
Sahihi.
Kuondoka sasa ni nani mwingine anaweza kuja kucheza ambaye mmemwandaa huku mtaani ambako nyewe mnaamini mnaweza kumtoa? Kwa hiyo changamoto, na timu kama Mbeya City haiwezi kusajili wachezaji ambao watakuwa ni wa gharama kubwa, kwa sababu ni timu ambayo bajeti yao inakuwa ni ya chini. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wakati wa kina Kenny Ali Mwambungu wanaondoka, ni nani ambaye aliandaliwa huku mtaani ambako mliwatoa wakina Kenny Ali Mwambungu kuja kuchukua hizi nafasi? Hiyo ni changamoto.
Sasa si ndio maana yeye ametoa hayo maoni, si umeelewa?
Ndio maana nasema ana hoja kwa sababu mwisho wa siku jukumu la kuandaa pia timu kwenye under 20, kuandaa timu za vijana ni jukumu la viongozi pia.
Yes.
Na wanaamini pia kwa nature ya mpira wetu ulivyo, mchezaji akiwa anatoka pale mwenye asili ya Mbeya kama watu wakina wao akina Kaseke tumewazungumza hapa, upambanaji wao kwa ajili ya timu yao ambao wanaona wana deni kubwa, kwanza alihusishi maslahi. Unajua sisi mpira wetu haujafika hiyo level ya kuwa professional kwamba unaajiriwa ukafanya hivi. Wakicheza tu nyumbani kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo nafikiri ana hoja, na wapi wamekwama viongozi pia wanatakiwa wajibu kwamba lazima tuzalishe vijana wengine wa nyumbani ambao wanakuja kupambania timu yetu.
Wajibu kwenye hilo. Naweka msisitizo pale kwenye wazee wa Mbeya. Bila shaka wana mambo yao.
Alafu Fatma, unajua hiyo ndio shida ya mpira wetu hii. Yaani
Wazee wa Mbeya wameambiwa kwamba huenda watafanya mambo yao, maana wanajuaga wenyewe mambo gani ya kuweka sawa.
kuna yaani mpira wetu una shida hiyo. Kuna wakati hali ikiwa mbaya hausikii mawazo ya kiufundi.
Wakumbuke wazee.
Wewe unasikia mawazo ya wazee. Kuna kama kifanyike.
Haya bwana. Asante Ally Kamwe pamoja na Michael Johnson Nguli. Mimi naitwa Fatma Abdalla Sikawe. Asante pia mtazamaji, tukutakie usiku mwema.